Naona nayo nataka ulipize mashambulizi ya zawadi. Lakini kwanza mtambulishe basi mmeo mtarajiwa, alafu endelee na zoezi la zawadi. Karibu.
Kipekee ningependa kumtambulisha rafiki yangu, kipenzi changu, mwandani wangu, mtu wa kipekee zaidi ambaye amefanikisha sisi wote kusanyika mahali hapa, lakini pia ni mtu pekee kwenye maisha yangu ambaye alinipokea, alinithamini, alinijali na akagundua umuhimu wangu kwake, na mapenzi yake ya dhati aliyokuwa nayo kwangu ndio yote tumeweza kufikia siku kama hii ya leo. Nakupenda, nakuthamini na nakujali sana.
Kama ndege wa angani,
Nimekuandalia zawadi.
Martha, kabla kumpa zawadi, umesema yote, umesahau hata kumtaja jina jamani. Mtuambie jina lake basi, anaitwa nani huyo Kioma?
Anaitwa Edgar Emmanuel Alexander Balingilaki.
Jamani, Edgar ndio yeye. Piga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Mshangilieni jamani Edgar, mshangilieni Mr. Edgar. Asante sana. Hongera sana Edgar, karibu kwa kina Moshi. Haya, mpatie zawadi mmeo mtarajiwa.
kama ndege wa angani, samaki wa majini, nami.
Kipekee mume wangu mtarajiwa, najua ana cha kwanza anapenda muziki sana.
Okay.
Anapiga gitaa, anapiga kinanda, lakini sikutaka kumchagulia zawadi ya kwenye muziki kwa sababu najua haitatosha.
Okay. Okay.
Ningependa kumchagulia kitu kingine cha tofauti kidogo. Nimemnunulia saa. Sio saa tu ya kawaida, ni saa lakini maana yake ni tofauti kidogo. Nimekununulia hii saa. Kama ambavyo tunajua muda unasonga mbele siku zote, haujawahi kurudi nyuma. Kwa hiyo ninachotamani katika maisha yetu ambayo tunaenda kuanza, upendo wetu wa dhati ambao tulikuwa nao hapo mwanzoni, kadri ya muda unavyozidi kwenda, uzidi kuendelea na uzidi kusonga mbele. Na naamini kwa uwezo wa Mungu tutafanikisha.
Hakuna kurudi nyuma. Daima upendo uongezeke ukisonga mbele. Ndo maneno ya binti yetu Martha. Naomba mpigeni makofi. Wachaga, mshangilieni, mshangilieni binti yenu. Unajiachia kabisa Edgar, eh? Wapendwa wageni walikwa, mimi ninachokiona hapa ni kapo ya vijana wadogo ambao wanapendana kwelikweli. Kesho na kesho kutwa watakwenda kuwa mke na mume. Amini, amini nakwambia, tutakuja kutana nao siku moja, Mungu atuweke, wakiwa wanaozesha watoto wao na wakiwa vikongwe na wazee kwelikweli. Wapigeni makofi mengi tafadhali, sema amen.